Bondia Floyd Mayweather ametangaza kuwa atapigana na nyota wa MMA Mikuru Asakura wa Japan katika pambano lake lijalo la maonyesho mnamo mwezi Septemba. Meneja wa Floyd Mayweather alisema wiki iliyopita mpinzani huyo wa muda mrefu wa Mayweather amekuwa akitaka mechi naye baada ya kukutana katika ukumbi wa MGM Grand huko Las Vegas mwaka 2015 katika kile kilichoitwa Fight of the Century. Kumbuka Floyd Mayweather amestaafu ndondi za mashindano na sasa anapigana kama mapambano ambayo yanaitwa ya maonesho. Tangazo hilo linakuja baada ya Mayweather ambaye alistaafu kutoka katika kupigana mapambano ya kulipwa mnamo 2017 ambayo ana rekodi ya kushinda mapambano 50 kukubaliana na mshirika wa zamani wa sparring Don Moore huko Abu Dhabi mwezi uliopita katika pambano ambalo halikufanyika. Asakura ambaye ana umri wa miaka 29 wakati huo huo hana uzoefu wa ndondi, wakati rekodi yake ya MMA kwa sasa inasomeka ameshinda mapambano 16 na kupigwa mapambano matatu. Lakini akizungumza kabla ya pambano lake la hivi punde alisema kwamba mimi ni mpiganaji wa MMA, lakini nitatumia fursa hii na nitatumia kuinua jina langu na thamani yangu kimataifa. Nitashinda pambano hili, alisema bondia huyo ambaye anafahamika kwa jina la Asakura. Na Nobuyuki Sakakibara, mkurugenzi mtendaji wa Rizin, wakati huo huo aliongeza kwamba ni furaha sana kukaa kati ya wanamichezo hawa wawili kwa tukio hili ambalo litakuwa la pili kwa Floyd Mayweather na kampuni hiyo ya Rizin. Mayweather anafanya vyema katika mapambano ya maonyesho na anaendelea kupata pesa nyingi kutokana na hilo baada ya kustaafu kama professional kufuatia ushindi wake dhidi ya Conor McGregor miaka 5 iliyopita. Nini mtazamo wako juu ya pambano hili la Mayweather na mkali huyo wa mateke Mikuru Asakura kutoka huko Japan? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.